Niliomba univumilie.
Wala hamna tabu.
Hamna tabu. Okay. Mama, tatizo hili bahati mbaya lilipatikana lini? Uliligundua lini?
Nimegundua mwezi wa ngapi?
Haya, mwezi niweze mwaka gani?
Mwezi wa tatu mwaka huu.
Mwaka huu.
Na kitu kilichofanya nigundue, nimeona herpes zoster.
Okay.
Sinazifahamu.
Vizuri sana.
Ndio nimegundua. Mbona na kwanza nikawa namuuma miguu, homa nini na nini. Kaona labda nini, kila nikipima UTI, una UTI? Nikipima malaria huna, lakini ninachemka.
Unapata homa kali.
Sasa nikawa sasa siku nimezidiwa, hata kutembea siwezi. Ikabidi akaja mjukuu wangu kuniona, sasa bwana mama na bibi anaumwa. Ndio huyo akaniambia mama, akanipigia simu, hebu njoo kwanza nyumbani. Nikaenda nikakaa, akasema bwana twende hospitali. Twende hospitali, akamweleza dokta, bwana mimi nataka huyu upime vipimo vyote mpaka ajue, tujue na afya yake. Kwenda kupima kwa kweli ikagundulika. Nikamwonyesha na vidonda vimetoka vingi, akasema basi kuja tupime, akapima akaonekana.
Okay. Vidonda vingi. Kingine kipi kilikuwa kinakusibu? Kipi kilikuwa kinakusibu kingine tofauti na hayo ulionieleza?
Mimi ni kiuno, mgongo na mguu gotini.
Kuna goti.
Kuuma kweli kweli, ndio maana unaona hata kutembea hata kukaa kunakuwa shida.
Kidogo inakuwa changamoto.
Mpaka dakika hii na ganzi. Kuna kipindi nikitembea hivi naishiwa nguvu, nakuwa kama siwezi kutembea tena, narudi chini.
Rudi chini unakaa. Tokea unywe dawa mpaka leo ni siku ngapi?
Sasa tarehe gani alikuja Aisha?
Tokea kuletee dawa uanze kutumia mpaka leo ni siku ngapi?
Toka nitumie dawa. Sijui nimetumia lini.
Haya, hilo swali zito. Ni kipi umeona tokea uanze kutumia dawa hadi leo? Yaani mafanikio gani ambayo umeyapata?
Jambo la kwanza kwa kweli ile njaa ya kila mara nikikaa nasikia njaa, najisikia vibaya, hakuna. Jambo la pili, ule mtetemeko wa mwili hakuna. Umenielewa? Mimi nilikuwa siwezi kubeba kitu chochote, lakini sasa hivi naweza kubeba ndoo ya maji nikachukua nikapeleka. Lakini kwa kusema kutokana na hali niliyokuwa nayo, maendeleo nayaona.
Ulikuwa maendeleo unayaona.
Alafu kitu kingine, nikinywa hizi dawa tumbo linazunguka, alafu naacha. Umenielewa?
Hizi ambazo tumekupa sisi.
Tumbo linavuruga alafu naacha.
Zinaacha.
Nikinywa dawa ile ya saa 1, nikinywa hii dawa ya saa ngapi? Saa 2 ni ujiuji, ile dawa ala haina matatizo. Hii dawa ya saa 3 sasa, inatibua lakini inaisha. Kwa kweli kutokana na nguvu kidogo, alhamdulillah
Alhamdulillah, umepata nguvu kidogo.
napata nguvu, natembea sipepesuki.
Okay. Una umri gani mama?
Nimezaliwa 1956.
56. Usingizi wako ukoje?
Usingizi napata usingizi mzuri tu.
Unalala vizuri? Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Nakunywa asubuhi lita 1, alafu baadaye kama mchana hivi sasa nipeni tena lita 1, na jioni saa 12 lita 1.
Kwa hiyo ni lita 3.
3.
Uzito wako ni kiasi gani?
Nilipima uzito 98.8 mara ya mwisho, sijapima tena.
Mara ya mwisho haujapima tena. Okay.
Swali langu dogo la mwisho, katika vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakusumbua, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakusumbua, wewe mwenyewe ukikaa nyumbani au kwenye sehemu tu umetulia, ukifanya tathmini, vimebakia vitu vingapi na vingapi vimeisha?
Kitu kinachonisumbua sasa hivi hii sehemu ya vidonda imekauka, lakini inaniumauma kidogo eneo hili. Sijui umenielewa?
Vizuri sana.
Inauma. Na kitu kingine kinachonisumbua zaidi labda ni hii kiuno, la kiuno kidogo kimepungua, labda ili goti, kwenye goti.
Goti.
Kwa kweli goti sichuchumai, inanipa shida. Zamani nilikuwa nainama hivi nikitembea, sasa hivi kidogo nainuka, mashallah.
Sasa hivi kidogo unainuka.
Nainuka.
Okay. Kwa mujibu wa uelewa wangu tumefikia 50%.
Okay.
Kwangu mimi si jambo zuri, yaani sio ripoti inayotegemea. Ilitegemea tuwe tumemaliza au tuwe mwishoni. Sasa sijui dawa unakunywaje, unaweza ukanihadisia unavyokunywa dawa?
Naweza kueleza.
Karibu.
Saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi. Ya saa 3 asubuhi nakunywa saa 9 mchana. Nikinywa saa 9 mchana nakunywa saa 3 usiku. Ya saa 1 asubuhi nakunywa saa 1 jioni. Na uji vile vile nakunywa asubuhi saa 2 na saa 2 jioni. Ndio unywaji wenyewe.
Ndio unywaji wenyewe. Sasa unakunywa ina moto kiwango gani?
Ingine inakuwa ya uvuguvugu.
Sasa hilo ndo kosa. Kuna makosa mawili hapo. Saa 12 asubuhi unatakiwa unywe maji lita 1.
Nakunywa.
Unakunywa? Okay, lakini dawa ikiwa vuguvugu haifanyi kazi vizuri.
Hivyo, eh?
Mpaka iwe ya moto. Iwe ya moto. Ya moto hasa. Kwa hiyo sasa tukubaliane kitu kimoja. Kuanzia leo umesema 4A9 imekuishia. Sawa, mimi nitakupa chupa moja. Utumie ya moto kwa muda wiki moja, alafu uje tupime tuone.
Moja
Tukiwa hatujapata kupata negative, itabidi nikuombe ushinde na mimi hapa ili jioni tuweze kupata hiyo negative.
Haya.
Kwa hiyo yangu ni hayo tu, lakini sio ya vuguvugu, hiyo ya moto. Na kuhusu hii eneo ambao tatizo lilikutokea litakaa sawa tu.
Sasa hivi kutokana na maumivu si yale makali sana, yana nafuu sana.
Kidogo ina afadhali na nafuu sana.
Sio yale makali. Nilikuwa nikikaa yale, ninunulieni vidonge nimeze nini, lakini kwa kweli sio makali sana.
Sasa hivi hiyo hakuna. Kwa hiyo ulalamiki kupata vidonge au nini?
Huwa tu inakuja chichichi, nikimeza nikinywa dawa zangu
Inapotea.
kama hivi nimekunywa dawa ile saa 1.
Mpaka sasa hivi uko vizuri. Okay. Basi mimi nikushukuru, ni kuombe tena tukutane wiki nyingine.
Kama siku gani?
Kwa mfano leo ni Jumamosi, Mungu akipenda Jumamosi nyingine tukutane tuweze kulimaliza.
Mpaka Jumamosi. Inshallah. Tuseme haijapungua, haijasogea hata kidogo jamani.
50% umepata. Sasa hivi hatutaki kukaa na mgonjwa mwezi hajapona. Kwangu mimi sio ripoti nzuri. Kwangu mimi nataka, tumechelewa sana wiki 2, wiki 3. Sasa dawa imetumika kinyume, yani ikitumika ya vuguvugu haifanyi kazi kwa ufanisi.
Ishara pengine Mwenyezi Mungu.
Sasa hilo ni kosa.
Sio yote nani kivuguvugu. Si sema leo nakunywa vuguvugu kila siku.
Yani unatakiwa ukianza moto usistop mpaka mwisho moto.
Iwe moto moto zote. Okay.
Yani ukipunguza inakuwa sio jambo jema.
Inakuwa haina kasi. Nimekuelewa.
Hii wiki tutumie moto alafu tukutane.
Tuje tukutane tena. Nashukuru.
Okay.